Basi mwisho wa siku ni kwamba nimefanikiwa sana kumpata Rogers Eshitemi ambaye yuko katikati mwa mji wa Paris, Ufaransa. Rogers Eshitemi, Malkia Strikers umeshuhudia wakifanyiwa nini?
Hujambo sana Jeff Mogire. Haijakuwa mechi rahisi, na ukiwazia kuwa wachezaji wengi ndio walikuwa wanacheza mara ya kwanza kwenye michezo hii ya Olimpiki. Wachezaji kama sita hivi wameweza kumake debut yao kwenye mchezo wa Olimpiki, na kama kawaida unajua Brazil wanaorodheshwa wa pili duniani. Kwa hivyo Malkia Strikers wamecheza na mibabe. Malkia wameorodhesha 20 duniani, na kulingana na vile wachezaji wenyewe wamecheza na vile wameongea na vile pia mkufunzi Japheth Munala ameongea, anaona kuwa angalau wachezaji wake wamejituma kukabiliana na mibabe ya Brazil ambao pia unajua wanapigiwa upato kushinda mashindano haya ya Olimpiki hapa Paris. Lakini ukiangalia hapo awali, shida ya timu ya Malkia Strikers na hasa timu za Afrika imekuwa ni reception, lakini kwa mujibu wa mkufunzi Joseph Munala pamoja na baadhi ya wachezaji kama Triza Tuka, Edith Wisa, wanasi kuwa wamejaribu sana kufanya marekebisho katika eneo la reception, lakini sasa unaona experience ya wachezaji wa Brazil, wachezaji kama Gabi ambayo ndio imeweza kuwapiku. Lakini pia ukiona scorelines pia kwa wanaona kuwa angalau ukilinganisha na michuano ambazo wamekuwa wakicheza na Brazil katika miaka iliyopita, hii ilikuwa mchuano wao wa 8 dhidi ya Brazil, wamekuwa wakipoteza sana chini ya seti ya 10 na chini hapo, lakini sasa wamepata angalau point kama 11, 10, 12 na 14. So hii inawapatia motisha sana, wanahisi kuwa angalau ingawaje hawajaishinda seti hapa kwenye michuano ya Olimpiki, labda wanahisi kuwa wako na uwezo wa kupata seti moja kwa mechi zilizobaki dhidi ya Poland ambayo itakuwa ni Jumatano, alafu kisha watacheza na Japan ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwezi ujao. Lakini utajua kuwa Poland pia si wachache, kwa sababu wao pia wanaorodhesha 4 duniani na pia wako na uzito sana kuwa tajiri, kwa sababu wamekuwa na fomu nzuri sana kwenye michuano za awali kabla hawajakuja kwenye mashindano haya. Alafu Japan nao wanaorodhesha wa 7 katika dunia. Kwa hivyo ni ipo kazi kwa Malkia, na unajua wachezaji hapa karibu 6 hivi ambao nimekuambia hapo awali, akiwemo Triza Tuka, Belinda Baraza, akina Lois Simiyu, Immaculate Nekesa, kuna Pamela Adhiambo ambayo pia amefunga pointi mingi sana kwenye mechi dhidi ya Brazil, point 7. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki kwa hii michuano mara ya kwanza katika karia zao. Kwa hivyo bado tunasubiri subiri tuone mambo yatakuwa vipi, Japheth Mogire.
Kabla ni kuachilia Eshitemi, ni kwamba tumesubiri sana kuona iwapo hata siku moja angalau Kenya ishinde hata seti moja, na tumeshuhudia mashindano ya Olimpiki mwaka 2020 mjini Tokyo, nchini Japan. Kenya ilipoteza vile vile, haikuondokea, haikupita zaidi ya awamu ya makundi. Vile vile tumeshuhudia sasa tuko kwenye mkondo mwingine ambao ni Paris kwa sasa. Tunasubiri kuona iwapo hata angalau tushinde seti moja dhidi ya timu ambazo zimesalia ambayo ni Poland pamoja na Japan. Inawezekana. Na kocha anavyozungumza anasema kwamba wanaangalia eneo la mapokezi ama ukipenda reception. Mbali na reception, ni kitu gani haswa kingine kimewaponza zaidi haswa kwenye mchezo huu dhidi ya Brazil?
Kulingana na mtazamo wangu, ile experience pia kidogo imewafyonza wa Kenya, kwa sababu ukiangalia timu ya Brazil iko na wachezaji ambao wameshiriki kwenye michuano ya dunia mara mingi, wako na ule experience. Alafu pia unaona Brazil pia, kwa mujibu wa wachezaji wa Brazil ambao nimeongea nao, wanasema kuwa walianza matayarisho pia mapema karibu mwezi wa Mei hivi, na walikuwa wanajitahidi, wanajua kuwa wanakuja kucheza na timu ambayo haijulikani vizuri vile juu vile wachezaji wengi ambao walikuwa wanatazamiwa kwa hapa hawako, juu Kenya imekuja na wachezaji wapya wengi. Kwa hivyo walikuwa wanahisi kuwa wakileta mzaa Kenya inaweza wa surprise, lakini hiyo haikufanyika kwa sababu hapa Kenya iko kwenye inahudhunisha kama ni underdogs kwa sababu hawajaweza kushinda seti moja tangu waanze kucheza michuano ya Olimpiki, na kwa hizo mechi ambazo zimebaki pia ipo kazi, haitakuwa rahisi juu vile sasa kama hizo timu zingine zote zinajua zikipoteza seti dhidi ya Kenya, wao kuenda kwenye raundi ya pili itakuwa vigumu kabisa. Kwa hivyo hapa Kenya itabidi wajikakamue tu, angalau wasipoteze na zile seti za aibu ama point za aibu, angalau waweze kufika tu ama kupita point 10 na lakini kutazamia labda waweze kushinda seti hiyo ni ndoto, itakuwa ni kazi sana.
Shukran sana Rogers Shitemi huyo akiwa katika taifa la Ufaransa.